Hii hapa ni Taarifa.com, na kama bado hujasubscribe, subscribe kuweza kupata update mbalimbali na story mbalimbali kupitia Taarifa.com, lakini usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kupitia Taarifa.com. Sasa moja ya story ambayo iko update zaidi na kupitia Taarifa.com tunakuwa tunakudondoshea kama kawaida ni mwanamama mjasiriamali na mzazi mwenzake na star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, huyu maarufu kama Zari Hassan, Zari the Boss Lady, amemkata maini mwanamtindo Hamisa Mobetto ambaye alitikisa na birthday ya mwanae. Sasa iko hivi, awali Mobetto alianza kutikisa mitandao kwa kuposti picha kali za mwanae Diana aliyezaa na Mondi na kuitikisa kwenye mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram. Pongezi zilikuwa kama zote, huku watu wakimsifia Mobetto kwani ndiye aliyefaa kuolewa na Mondi ambaye ametangaza kufunga ndoa Oktoba 2 mwaka huu. Kama hivyo haitoshi, birthday hiyo iliongezewa kiki zaidi na mbunge wa jimbo la Starehe nchini Kenya Charles Ngajuanganyi maarufu kama Jaguar ambaye alimposti mwanae huyo na kuzua gumzo kali kote. Wafuasi mbalimbali walipongeza muonekano wa mtoto huyu na kumsifia Mobetto kwa kuzaa kidume cha nguvu. Sasa ghafla binivu Zari akaibuka na picha kali ya mwanae Tiffah aliyezaa na Mondi na kusababisha watu waache kujadili tena zile za mtoto wa Mobetto. Zari aliposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha sherehe ambayo ilifanyika mjini Durban, Afrika Kusini, ambapo anaishi na watoto wake. Lakini Zari pia ni kiboko, unajua, yani kajua kupangilia, maana akafanya sherehe mtoto wake kama harusi vile. Yote ni kumtoa mke mwenzake Hamisa, maana yote kaposti mapicha tu, ila Zari kajibu kisomi, aliandika shabiki mmoja. Wakati yote akiendelea, mama mzazi wa Mondi Sanura Kasim maarufu kama Sandra alionyesha mapenzi yake ya dhati kwa kumposti sana na kumsifia Tiffah ambaye ni mjukuu wake, kitu ambacho kilimpandisha zaidi mtoto wa Zari. Kiboko ya Nasibu, kichwa Latifa, pacha wa Bi Sandra, aliandika mama Dangote. Lakini pia Tiffah ambaye amezaliwa Agosti 6 mwaka 2015 alikuwa akitimiza umri wa miaka 5 na ni mtoto wa kwanza wa Mondi na mtoto wa nne wa kike pekee wa Zari. Naye Diana ambaye ni mtoto wa pili wa Hamisa alikuwa akitimiza umri wa miaka 3. Bifu la Zari Hassan lilianza mwaka 2015 pale ambapo Zari alipata taarifa kuwa Hamisa anatembea na Mondi, ambapo baadaye bibi huyu wa Kiganda alitangaza kuachana na Mondi, huku Mobetto naye pia akiachana na star huyo. Endelea kuitembelea Taarifa.com, lakini pia bonyeza kengele ili kuweza kupata notification zote kupitia Taarifa.com. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share. Karibu sana Taarifa.com.